Leo. Na sasa ni wakati wa makala ya Bongo la Biashara ambapo mwanahabari wetu Tobias Chanji anamwangazia Michael Ngige ambaye ni mfanyabiashara wa teksi za kuitisha kupitia mtandao wa simu huko Mombasa, akiita Teksi Poa.
Michael Ngige ndiye mmiliki wa Teksi Poa, huduma za usafiri wa mtandao alizoanzisha miezi michache iliyopita, na sasa anapania kuwa na mbawa ndani na nje ya Mombasa.
Sana sana iko maeneo ya Mombasa na pia tuko tunaingia polepole maeneo ya Nairobi. Kwa sasa tuko na magari 150 na bado tunaweza sajili hata maelfu ya watu, tunaweza kuja kusajili madereva zaidi hapo.
Anasema kuwa huduma zake ni nafuu mno kwa abiria na dereva kulingana na ada anayotoza, na sio madereva wa magari tu aliyosajili, bali pia wa tuktuk na waendesha pikipiki za bodaboda.
Hatutozi commission yote kwa dereva, hatutozi commission. Sio kama wale competition ambao wanatoza commission. Sisi hatufanyi commission yoyote, sisi tunalipisha tu shilingi 200 tu ambayo inaitwa subscription fee ambayo iko valid for 24 hours kwa kila dereva. So whatever money driver anatengeneza, hiyo pesa ni yake.
Kwa kauli yake kupitia Teksi Poa, ni vijana wengi watakaopata ajira haswa wanapojiandaa kuanza kupeana mikopo ya kununua magari.
Kuna vijana wengi hawana kazi na utakuta wamesoma, baada ya masomo wamemaliza, hawana njia nyingine. So nikaona wacha nibuni hii niweze kusajili vijana wengi, vijana ambao wanaweza kuwa madereva, waje tuwasajili ili wapate kazi ya kufanya.
Ni biashara ambayo pia madereva wanachangamkia wakisema italeta ushindani mkali katika sekta ya uchukuzi au usafiri.
Mimi nilijiunga na hii app mwezi mmoja umeisha sasa hivi, na nimefurahia kazi, maana nikibeba siku ikiisha hakuna kulipishwa, hakuna chochote. Kile nimetengeza ni changu clean.
Huku msimu wa Krismasi ukiwa ushabisha hodi, kwake Mike Ngige ana imani kuwa msimu huu utampa wateja wengi ili aweze kupata fedha za kupeana mkopo. Tobias Chanji, KTN News, Bongo la Biashara.